Valentine's Day imekuwa na hisia za aina mbalimbali kutokana na namna mtu ilivyomwijia. Kwa wengine imekuwa na hisia ya furaha, mapenzi mapya, uhusiano mpya, furaha kweli kweli. Lakini kwa wengine imekuja na hisia ya uchungu na kuumizwa sana. Kwa wengi wanaweza wakahisi kwamba miongoni mwa wale wanaingia katika kundi la pili la wale ambao Valentine's Day imekuja na maumivu makali, wanaweza wakahisi ni Fahyma, lakini the feelings different, hisia ni tofauti kabisa. And by the way, anaenjoy, anafurahi kwa sababu ya kile ambacho anaamini mwaka huu 2021 utamletea. Kwanza, by the way, Valentine's wake amekuwa ni mwanaye ambao ni obvious, mtoto wake Jaden. Kwa alichokifanya, ameweka kwenye Insta story picha ambayo inamuonesha mtoto wake huyu ambaye amezaa na Ray Vanny na kuandika tu, "My Valentine, my lovely son, I love you so much." Lakini pia katika Insta story hii ameweka picha nyingine ambayo inamuonesha ni mshindi wa Big Brother Nigeria mwaka 2019, anaitwa Messi, ambaye anaonekana yupo mbele ya gari la kifahari Range Rover, alafu pembeni kuna mikoba aina mbalimbali, alafu akaandika tu, "The life of 2021, yeah, I can't wait to live like a queen," kwamba maisha ya mwaka 2021 na hamu, yani unajua ile unashindwa kusubiri kile ambacho unatarajia kukipata, kuishi kama malkia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hatishiki na lolote, pamoja na kwamba baby daddy wake amemtambulisha in a weird way mpenzi wake wa sasa ambaye ni Paula, and the story unajua ilivyogeuka kuwa bomu katika familia za watu. Lakini ndo hivyo, wengi wakahisi kwamba Fahyma atakuwa anaumia sana huko alipo, pengine amejifungia ndani akilia. Lakini ukiangalia peji yake ya Instagram, pamoja na kuweka hizi Insta story, bado amekuwa akishare picha za Valentine's hii naye akisherekea. Kaposti hizi picha zake, kwa mfano kama hii akasema, "Happy Valentine to everyone." Wengine wanamcheka hapa kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea, lakini ndo hivyo, she doesn't care kwa sababu anaamini kabisa kwamba maisha kama alivyosema kwamba 2021 ni mwaka ambao utamletea mengi, hata na hamu kweli ya kuishi kama malkia. Kwa hiyo she's unbothered, tunasema hasumbuki na kile kinachoendelea, yuko focused na anajiamini kwamba mwaka huu utakuwa na mafanikio makubwa kwake. And nimependa hii attitude kwa sababu hajaonesha vibe ya negative yoyote zaidi ya kuenjoy kama vile hakuna kilichotokea. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.